Kwanza kabisa nimzungumzie K Basil. K Basil alishampokea Kristo long time ago. Ni askofu. Kwa hiyo huyu tayari yuko kwetu. Nikimzungumzia Said Komorie. Unajua sisi hata kama tunafanya Bongo Flava, let me tell you the truth. Sisi kanisani tunaenda.
Okay.
Na Mungu tunamjua.
Ndio.
Sema ni ile siku ya kuokolewa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hili neno liende likawaguse sio hao tu, Said Komorie na Sugu, lakini likawaguse wasanii wote. Wafanye kazi ya Bongo Flava, lakini waje na kwa Kristo, kwa sababu kumtumikia Kristo na unapotoka ukishakuja kumtumikia Kristo afu ukaenda kufanya kazi yako, yani kila kitu kinakuwa ni rahisi. Baraka zitakufuata, uhangaiki kuzitafuta. Sasa Said Komorie, mshikaji wangu, wewe njoo huku. Mi nipo tayari nishakuja.
Nasikia huko.
Ehe. Yani tutafutane tu, tunakaa chini, tunapeana madini. Kwa Yesu kuna raha. Yesu hakukatazi kufanya kazi zako ili mradi ni za halali. Hata kama sio leo unaokoka, lakini unapokuja kwa Yesu utaona matunda yake yakoje.
Yeah, kwa kweli.
Sugu na kuita Sugu, wewe Mr. Two wewe.
Nasikia huko.
Uje huku kwa Yesu. Najua Yesu yupo, lakini njoo huku sasa tuone zile harakati zetu zinavyokuwa vizuri. Yaani raha mustarehe. Mimi nipo huku jamani, dada yenu. Njooni tuenjoy kwa Yesu, tufanye kazi zetu kwa bidii. Maana yake tunafanya kazi katika raha, ulimwengu wa Mungu. Alafu na mwisho wetu unakuwa wenye furaha na amani na Mungu tunamuona na mbinguni tunakwenda. Kwa sababu dunia nayo ina mambo mengi. Ukihangaika sana na dunia, unafika mahali unafeli.
Yeah, kweli.
Yeah. Kwa hiyo sio Sugu tu, sio Komorie, yani wote. Wote kina AY. Yani AY, kuna AY, kuna nani mwingine? Master J, kuna Bizman. Yani wale Master J naye aje.
Na Master J tena.
Salama aje. Madam Rita aje. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho labda pengine watu wanakuwa wana hofu.
Hallelujah. Yeah.
Wanahisi kuokoka ni kukaa kwenye kifungo.
Yes, kweli.
Kumbe sio kweli.
Wengi wanafikiria hivyo.
Kristo yuko huru. Ili mradi unaujua huo ukweli. Kwamba jamani, mimi niko huru, niko sehemu fulani niko huru, lakini kwenye huu uhuru nina mipaka. Easy simple. Ukiona hapa sasa naendelea nakosea, unamwambia tu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, hapa sasa naona kama naelekea siko. Kwa hiyo anakusaidia. Kwa hiyo tunaweza kabisa kufanya kazi zetu lakini tukiwa tumeokoka.
Yeah. I like you and I love you.
Thank you. Love you too.
ST Bongo, nyumbani kwanza.